Leo tumeweza kuwatembelea wadau wetu wa ukanda huu wa Uroa, Chwaka pamoja na Kijundu yake. Kwa upande wa Uroa tulikuwa tuna kesi za kukagua maeneo ambayo msitu umevamiwa, na tulienda kuangalia maeneo ambayo watu tayari wameshaweka makazi ya kudumu. Kwa hiyo wale kama utaratibu wetu, maanake tunataka kukaa nao sasa hivi kujua nini tunafanya ili kuzuia huu uvamizi wa msitu usiendelee, kwa sababu kama mtu anafika anaweka makazi ya kudumu, kuna miti ya kudumu na mengine tayari shafikia umri wa kuzaa. Kwa hiyo maanake huyo mtu amekaa kwa muda kidogo, lakini ni changamoto katika usimamizi. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tuone tunatatua hizi changamoto, alafu tuone kuanzia hapa sasa tujue tunaelekea wapi katika kuhifadhi misitu yetu. Kama tunavyojua Zanzibar ni kisiwa. Tunapoacha makazi holela haya watu wakavamia misitu, baada ya miaka michache hata hii misitu michache tuliokuwa nayo pia itatoweka na tutaendelea kupata zile changamoto za mabadiliko ya tabia nchi kwa kasi, ikiwemo ukosefu wa mvua pamoja pia na kupoteza uoto asili wa visiwa vyetu. Kwa hiyo niwahamasishe watu kwanza wasitumie maeneo ya misitu kwa makazi ama kwa kilimo, lakini vile vile wapande miti, na huu ndio msimu wa mvua sasa hivi. Kwa hiyo yale maeneo ambayo tunaweza kupanda miti, basi tupande miti aidha ya asili ama ya matunda kwa ajili ya kuhifadhi ardhi yetu, lakini vile vile na kukizi yale matakwa ya kurejesha uoto wa asili ambao utasaidia kupunguza kasi ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mbali na hilo pia tuliwatembelea wakulima wa mboga mboga. Tulimtembelea mkulima wa mwanzo ambaye analima kwenye greenhouse. Tumeona mazao mbalimbali anayolima ambayo yote yanakwenda moja kwa moja kwenye soko lile la utalii uliokuwepo. Lakini tunamshukuru sana Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa miongozo mizuri ambayo anaitoa hususan kwenye kuvutia wawekezaji wa utalii, kwa sababu tumeona sehemu ya robo eka tayari kwanza ameajiri vijana wa kudumu 8, lakini vile vile anaajiri zaidi ya kina mama 10 kutoka maeneo yaliyomzunguka ambao wanahusika kwenye uvunaji. Kwa hiyo tunaona robo eka imetoa ajira za kudumu 6, lakini kuna ajira za muda zaidi ya 10. Kwa hiyo ukiangalia maeneo yetu mengi ambayo watu watajishughulisha na kilimo hichi cha mboga mboga, tunaweza kuajiri vijana walio wengi. Kwa hiyo kubwa kwangu ni kuwashajiisha vijana waendelee kuwekeza kwenye kilimo cha mboga mboga, kwa sababu moja, kinatoa ajira, lakini la pili kina sapoti ule uwekezaji wa utalii uliokuwepo, kwa sababu bidhaa hizi tulizoea zinatoka nyingi nje ya Zanzibar, lakini sasa hivi alhamdulillah nyingi zinapatikana ndani ya maeneo yetu ya Zanzibar. Kwa hiyo tuendelee kutunza hili soko ili liweze kutufaidisha sisi na wajao. Lakini pia tumetembelea sehemu ya Kijundu Farm. Hawa wao zaidi wamejikita na kilimo hicho cha mboga mboga, lakini zaidi kwenye cabbage, na tumeona kuna aina tofauti za cabbage, kuna zile za kawaida ama za kijani, lakini kuna na zile nyekundu, lakini na mifugo pia ng'ombe. Kwa hiyo hao wao wanalima mfumo mwingine, sio ule wa kutumia greenhouse, lakini pia tumeona kwa Zanzibar unakubali pia, na wamesema changamoto waliokuwa nazo na mafanikio waliokuwa nayo. Kwa hiyo na wao pia ni kuwashauri tu waendeleze kilimo hichi, na ikiwezekana waanze kuangalia mtazamo wa kukibadilisha kuwa cha kisasa zaidi, kwa sababu faida ukilima kwenye greenhouse, kwanza unakuwa una uwezo wa kucontrol yale mazingira yaliyokuwa ndani. Kwa hiyo hata matumizi ya maji yanakuwa machache, athari za wadudu zinapungua, lakini na matunda yanaonekana yako kwenye muonekano mzuri. Na tunajua changamoto ya masoko yetu haya ya hoteli za kitalii, wao hawaangalii kama ni cabbage kwa maana cabbage tu ama ni nyanya kwa maana ya nyanya tu, wanaangalia mpaka ile muonekano wake kwamba haijaathiriwa na wadudu. Kwa hiyo ina vitu vingi vya kuongeza thamani unapokuwa umekinga na wadudu pamoja na vitu vingine. Lakini na kwa wao ni jambo zuri, kwa sababu shamba lao pia linatumika kama shamba darasa kwa vijana wengine, na wameanza na wao kuwekeza. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri, ni mwanzo mzuri kwa sababu ajira zinapatikana hapa na hapo, na najua wameajiri nao zaidi ya vijana 5, lakini vile vile wamefundisha zaidi ya vijana 10 na wao wamejiajiri wenyewe. Kwa hiyo wanaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais zile za ajira 350,000, ambao hii sehemu yetu ya kilimo na mifugo tunaweza kuzichangia kwa kiwango kikubwa kupitia mazao kama haya ya muda mfupi ambayo yana soko zuri kwa upande wa visiwa vyetu vya Zanzibar.